Zuri kwa neno zuri kwa sababu wewe umsamehe. Kwa hiyo alkalimatu tayyiba lina kheri na linafunga mlango wa shari. Kumcharaza yule mtoto ilikuwa ni shari kwake au sio shari? Yeye kwa neno zuri amejifungia mlango wa shari ilikuwa mfikie, huenda labda angecharazwa mpaka mwili wake ukabaki alama tupu. Sasa ili neno zuri, ndugu zangu Waislamu, halimuudhi msikilizaji wala haliumizi moyo. Yaani kuna baadhi ya watu hajali anasema nini mbele ya watu, na wengine wanajua kabisa kwamba baadhi ya maneno katika hayo anayosema yanamuumiza msikilizaji fulani yuko pale, na huenda yule anayemuumiza akampa nusu jicho, yeye yupo hivi, anayemchoma mikuki ya mdomo wake, ya ulimi wake, yupo upande huu, anampa nusu jicho akimkusudia huko. Jamaa huyu akitoka pale anaumia ajabu. Sasa neno zuri sio lile neno linaloumiza roho ya mtu. Tamu kwa lafdhi na maana yake, tamu kwa lafdhi na maana yake. Yani mathalan sasa hivi nikwambieni uhibbukum fillah, neno zuri kabisa, limewapumzisheni na nyinyi mnahisi kwamba ni neno katika maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda, alafu analitamani daima msikilizaji na moyo wake analipenda. Mtu kwa nini anakuja amekwenda kukaa na mtu wa aina fulani? Kwa sababu anatamani kusikia yale maneno yake. Alafu natija yake ameitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faida zake neno zuri amezitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, na akasema alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyiba asluha thabit wa faruha fi as-samaa. Angalia anasema nini Jalla Jalalu. Hebu hukuona vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyopiga mfano wa neno zuri? Ni kama mti mzuri, mzizi yake ni imara, imeshika chini na matawi yake yako mbinguni. Yani mtu anaposema neno zuri, wakati anasema yuko wapi? Juu ya ardhi, matawi yake yanafika hadi mbinguni, thawabu zitakuwa zinakwenda hadi mbinguni, atazikuta siku ya Kiyama akiwa amefurahi na yale maneno ambayo alikuwa akisema. Tena akapiga mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkaruna. Hutoa matunda yake hilo neno kila wakati. Yani mtu daima akifikiria, yani angalia wewe ulimpa nasaha miaka 20 nyuma, ulimpa mtu nasaha ukamwambia fulani acha pombe, anza kusali, na ukamtolea baadhi ya aya na baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoharamisha pombe na zinazomuhimiza mtu aende kusali. Hilo neno lako zuri hilo ulimwambia miaka 20 nyuma, huyu mtu hadi leo anasali. Matunda yanayozaliwa maneno yako yale hadi leo yanaendelea kuzaa matunda mazuri toka miaka 20 hadi leo, na sababu ni nasiha uliitoa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hutoa matunda yake kila wakati kwa idhini ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapigia watu mifano ili wapate kukumbuka. Sallu ala Muhammad. Na neno zuri, ndugu zangu Waislamu, ni ameliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulitamka na kulisema katika Qur'ani. Akasema Jalla Jalalu, waqulu linnasi husna, semeni na watu kwa wema. Waislamu wangapi ndugu zangu Waislamu katika enzi za masahaba waliingia katika Uislamu sio kwa sababu ya kitu kingine chochote ila kwa sababu ya muamala, ad-dinu muamala, vile walivyokuwa wakiishi masahaba na watu kule India, wapi China, wamekwenda huko kueneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asilimia kubwa ya watu waliosilimu huko ni sababu ya tabia njema za Waislamu na maneno yao matamu ambayo walikuwa wakionesha mbele ya makafiri. Wakaanza kuuliza, dini gani hii inayoacha watu wazungumze maneno matamu na mazuri kama haya? Dini gani inayoacha watu wana tabia nzuri kama haya? Walipoijua dini ya Allah na kwamba hizi ndio tabia zake na hawa ndio na haya ndio maneno yake, wakaingia katika Uislamu bila hata kwamba jamani, ingieni katika Uislamu au vita, kwa muamala, kwa maneno mazuri walikuwa wakifanya masahaba. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anasema waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan Inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lilinsani aduwwan mubina. Waambie waja wangu waseme maneno mazuri, hakika shaitani anachochea ugomvi baina yao. Unaweza kuwa wewe umekaa katika wakati fulani katika kikao na mwenzako, mnazungumza maneno mazuri kabisa, na huenda hadi wakati mnaagana mkakumbatiana, kwa sababu hamjui mtaonana lini tena. Ukamkumbatia mwenzako, mlipokutana mmekumbatiana, mmekaa mkazungumza muda, na wakati mnaachana mkakumbatiana vile vile. Lakini shaitani baada ya nyinyi kuachana anakuja pale, yanzaghu bainahum, anachochea ugomvi, anakuja kumwambia mmoja kati ya wawili hawa, lile neno pale alikuwa anakusudia nini? Kwa nini alisema vile? Anamkusudia baba yako, anamkusudia bibi yako. Anaanza kuchochea na anampampu mmoja, wameachana wakiwa wawili shwari kabisa. Baadaye anamwejea, ehe, waliachana, wakati wameachana wamekumbatiana, lakini baadaye anashtukiza mwenzake, ehe, lile neno pale ulisema leo ulikuwa unakusudia nini? Nitakukomesha. Ugomvi unawaka. Angalia, shaitani yanzaghu bainahum. Na huenda hata katika kikao kimoja, hata saa nyingine muhadhiri anazungumza wakati angalia, huenda muhadhiri akazungumza au akasema sentence fulani au neno fulani, na wakati analisema lile neno likaanguka jicho la muhadhiri mbele ya mtu fulani, na huenda neno hilo likamgusa huyo mtu amelifanya nyumbani labda kabla ya siku. Sasa baada ya kutoka pale, au jamaa, nafikiri labda mke wangu kamwambia au mume wangu kamwambia, leo katika mhadhara sema hivi na hivi, kwa sababu kwa hiyo baadaye yule shekhe siendi kumsikia tena, ananikusudia katika baadhi ya maneno yake. Ndugu za Waislamu, sisi tunajua hali ya umma inaenda vipi. Haya maneno ni kwa kila mtu, kama yanamgusa mtu atengeneze yaliyoharibika kwa sababu ya nafsi yake, hayatokufaa ila wewe mwenyewe siku ya Kiyama. Atakayedhurika kama utayapuuza wewe mwenyewe, ukijikuta kama umepata hasara baada ya kusikia. Sasa sheitani adui, ndugu zangu Waislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha katika Qur'ani maneno yaliyokuwa na kheri. Akasema jalla jalal, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Angalia jalla jalalu anatuonesha maneno gani katika Qur'ani yaliyokuwa kheri, maneno gani ambayo Muislamu utakiwa ushikamane nayo na uwe una yatumie katika maisha yako. Akasema jalla jalalu, hakuna kheri katika mengi hayo wanayoshauriana kwa siri. Angalia leo watu wengi sana wakivutana pembeni hivi, njoo njoo na mawili matatu, kwambia basi kuna bomu litatumbuka hapo.